Karibu ni kuhabarisha taarifa mbalimbali za habari za michezo zilizojiri kote duniani. Na leo nakuletea taarifa kamili ya kile kilichojiri katika kombe la dunia la vilabu. Klabu ya Chelsea imefanikiwa kumtandika PSG magoli 3-0 na kutoa ubingwa wa dunia kwa ngazi ya vilabu. Mtaani kote zinasikika sauti za mashabiki wa Chelsea wakiwasimanga timu nyingine kwa kuwakatia tamaa. Lakini yapo mambo mbalimbali yanaweka rekodi kwa kipindi cha miaka 4 ijayo katika mashindano haya. Baada ya mwezi mmoja wa mashindano ya kombe la dunia la vilabu, hatimaye Cole Palmer atasalia kama mchezaji bora wa michuano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu kwa kipindi cha miaka 4. Baada ya nyota huyo kushinda mpira wa dhahabu kwa kiwango kizuri alichokuwa nacho hadi klabu ya Chelsea kutoa ubingwa huo walioanza harakati za kuutafuta Juni 16 dhidi ya Los Angeles FC. Popote atakapokwenda bwana mdogo Gonzalo Garcia atatamba kuwa katika mashindano yenye washambuliaji wakubwa duniani kama Mbappe, Dembele, Kane pamoja na wengine wengi, yeye aliibuka kama mfungaji bora wa mashindano hayo. Garcia ameshinda tuzo ya mfungaji bora wa mashindano hayo mara baada tu ya kupewa nafasi ya kuhudumu katika kikosi cha kwanza cha Real Madrid akitokea Real Madrid Castilla, huko Madrid wakielekea katika mashindano hayo wakati ambao mshambuliaji wao tegemezi Kylian Mbappe akiendelea kuwa majeruhi katika michezo yote ya makundi hadi kufikia hatua ya robo fainali. Garcia anakuwa mfungaji bora akiwa na jumla ya magoli 4 aliyoyafunga dhidi ya Juventus, Salzburg, Dortmund pamoja na Al Hilal. Kinachofurahisha ni kwamba Garcia ameinyakua tuzo hiyo akiwa na umri wa miaka 21 pekee. Joao Pedro amefufua matumaini mapya ndani ya klabu ya Chelsea kupitia mashindano haya, ambapo nyota huyo alijiunga na klabu ya Chelsea mapema Julai 2 akitokea klabu ya Brighton kwa dau la pauni milioni 60 na kuisaidia klabu hiyo kutoa ubingwa huo kwa magoli yake matatu aliyofunga, ikiwemo mawili katika nusu fainali dhidi ya Fluminense na moja katika fainali dhidi ya PSG, akiacha nafasi ya mshambuliaji mwenzio wa Chelsea Nicolas Jackson ikiwa matatani. Chelsea pia imeweka rekodi ya kuwa timu pekee ya kushinda mataji yote ya kimataifa, wakishinda ubingwa wa UEFA Champions League, ubingwa wa Europa League, ubingwa wa UEFA Europa League, ubingwa wa UEFA Super Cup pamoja na ubingwa wa kombe la dunia kwa vilabu. Baada ya ukosoleaji wa muda mrefu, hatimaye golikipa wa klabu ya Chelsea Robert Sanchez ameiweka mikononi mwake tuzo yake binafsi kama kipa bora kwa mara ya kwanza tangu ajiunge na klabu ya Chelsea, ambapo licha ya timu yake kushinda ubingwa wa Conference League, lakini kipa mwenzie Philip Jorgensen aliishia kuwa kipa bora wa mashindano hayo, na sasa Robert Sanchez amefanikiwa kuwa kipa bora katika mashindano makubwa zaidi kwa ngazi ya vilabu. Kinachopaswa kuwauma zaidi mashabiki wasioipenda klabu ya Chelsea ni kwamba klabu hiyo imetengeneza kiasi cha zaidi ya dola za Kimarekani milioni 115 kwa kutoa ubingwa huo, ambapo klabu hiyo inatarajiwa kuvaa nembo ya dhahabu kifuani mwao kuwatambulisha kama mabingwa wa vilabu ngazi ya dunia kwa kipindi cha miaka 4 ijayo hadi mwaka 2029 itakapofanyika tena michuano ya kombe la dunia ya vilabu. Licha ya ubingwa walioutwaa Chelsea, lakini Chelsea bado haijafuzu moja kwa moja katika kombe la dunia la vilabu lijalo, ambapo tayari PSG wao wamefuzu katika nafasi za timu zitakazotoka UEFA mara tu baada ya kutoa ubingwa wa UEFA licha ya kufungwa katika hatua fainali dhidi ya klabu ya Chelsea. Chelsea itawabidi kushinda ubingwa wa Ulaya au kuwa na kiwango kizuri katika mashindano ya Ulaya ili kupata nafasi zaidi katika zile nafasi za timu zenye pointi nyingi zaidi kufuzu katika mashindano hayo, huku ikitarajiwa Chelsea kubebwa zaidi na pointi nyingi walizopata mara baada ya kutoa ubingwa huo wa kombe la vilabu. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha una subscribe katika akaunti yetu ya YouTube inayopatikana kama IREMtv. Ni njia nyepesi kabisa. Ukitaka kutupata, ingia YouTube, andika @iremtv25, utatupata kwa urahisi zaidi popote pale ulipo. Utakuwa mwanafamilia wa IREMtv kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo popote pale ulipo duniani na wakati wote.